Furaha ya kuadhimisha sikukuu ya Wayahudi ya Hanuka iligeuka hofu. Sauti za risasi zilirindima, watu wanakimbia, hofu kila mahali. Lakini katikati ya vurugu hizo, bwana huyu ambaye sasa tunamfahamu kuwa ni Ahmed al-Ahmed anamnyatia nyatia mshambuliaji ambaye anaua watu kinyama. Video ya shahidi inaonyesha sekunde chache za kutisha. Ahmed al-Ahmed alikuwa mikono mitupu, anamrukia mshambuliaji, anamkaba koo, wanapambana na anamnyang'anya bunduki. Dakika chache baadaye, ukweli mchungu unathibitishwa. Watu wasiopungua 15 wameuawa, wengine kujeruhiwa, wakiwemo polisi wawili. Mamlaka zinasema shambulio hilo lilikuwa la kigaidi. Ahmed al-Ahmed ambaye ni Muislamu na muuza sharubati na matunda yuko hospitalini anauguza majeraha ya risasi. Watu wamemchangia takriban dola milioni 1 kwa ujasiri wake ambaye nusura ukatishe maisha yake, lakini pia ukanusuru maisha ya mamia ya Wayahudi waliokuwa ufukweni wakisherehekea sikukuu yao.